Hello, Presenter CK the Don hapa, siku zote mzee yangu anasema ni Bonoko. We do street interview kindly, tuko Technical University of Mombasa na tuko na msichana atajiintroduce anaitwa nani, alafu tuanze maneno moja kwa moja. Ehe, waambie unaitwa nani?
Mimi majina yangu naitwa KALECHE NEEMA. Nasoma tu hapa tu.
Au sio? KALECHE NEEMA ni nani kwa social media platforms maybe?
Like KALECHE NEEMA kwa social media platforms ni content creator. Kwa TikTok handle yangu ni kaleche_neema0, like na Instagram unaweza nipata na the same kaleche254.
Au sio? So KALECHE NEEMA, kazi yako nimeiona na nzuri mtandaoni, na juzi kati niliona ulijifanyia mwenyewe leo test. Niliona umejifanyia mwenyewe na baada ya kujifanyia mwenyewe alitaja mwanadada mwingine. So sijui huyu ni mchongo alikuwa mshapanga na mzee baba ama ni kweli kilitokea. Kuna watu pale mtandaoni wanataka wajue KALECHE NEEMA alitemwa ama ni kitu ilikuwa ni setup mmefanya.
Kusema ukweli,
Kusema ukweli, to be sincerely.
ile yenye nilifanya haikuwa content, ilikuwa reality. So niliona like my man anakaa somehow ako na steps zingine haziko sawa, so nikaamua tu mimi mwenyewe nitafute wenzangu tumfanyie loyalty test, na after tumefanya hiyo loyalty test akataja mtu mwingine, so mi nilikuwa prepared, si eti nilikuwa sijajipanga. Hata ningesikia ametaja jina yangu haingekuwa na shida. Pia alivyotaja mtu mwingine haikuwa na shida, ilikuwa tu sawa.
So au sio? So wasema tabia hasi za jamaa wako maybe alikuwa anakaa kama amekuwa avoid or kitu gani mpaka ukaona heri nimfanyie hivi maana simuelewi.
Like of late alikuwa hachati na mimi sana, like attention imepungua, so nikaamua nilihisi kuwa kuna kitu nyuma yake, ndo maanake nikafanya hivyo.
Kuna kitu nyuma. Ndio kafanya hivyo. So KALECHE, kitu cha kwanza asubuhi ukiamka unafanya nini?
Kitu cha kwanza asubuhi nikiamka naomba.
Unaomba. Na kuna hii trend sana za wasichana wa vyuoni wanavaa waist beads. Wewe unadhani ni kitu gani huwa kina influence sana wanavaa waist beads wasichana?
Ni peer pressure.
Peer pressure.
Ni peer pressure, maanake kuna wengine wanavaa waist bead na hawajui maana yake.
So kuna watu wanajua, kuna watu wanatoka huko Dhariguta ushago, unaona, but akifika Tumo, akifika Mount Kenya anamwona KALECHE NEEMA amezifunga sita, unaona, alafu pia yeye naye anatafuta kamba za mbuzi pia yeye anaeka. So I don't know if ni fashion or ni ile kwamba wengine wanasema mwanzo kama ushaikaa na mtu kamuuliza, zanielezea maana waist beads mtu yafaa kwa sababu gani?
Yaani mimi kivyangu mimi na venye nimeona ni kama most girls wenye wanavaa hizo waist bead wanazichukulia kama fashion.
Fashion.
Kwa sahii hakuna mwenye ambaye wavaa hizo waist bead akiangalia maana yake, wanavaa kama fashion.
Na according to your tribe, maybe kwa familia yenu mtu akivaa kitu kama hiyo ina reflect nini?
According to our family, mtu akivaa kama hiyo obvious utasemwa, utaambiwa tu like tabia zako zishabadilika, ushakuwa na tabia mbaya, Malaya.
Kahaba, kitu kama hiyo. Na usio. So nataka nikuuliza maswali random haraka haraka, na maswali nataka urudie nyuma yangu haraka haraka. Si uko fiti? Ushasikia vitu zinaita tongue twister?
Sawa.
Tongue twister. Ushasikia? So nataka kurudia maneno haraka haraka mara mbili. Kwa sababu Peter Piper picked piece of peckled pepper.
Niko sawa.
Haraka haraka twende.
Peter Piper picked piece of paper.
Kipi kikusikitishacho? Rudia mara mbili haraka haraka.
Kipi kikusikitishacho? Kipi kikusikitishacho?
Sisi ndio tupo, Kiingereza utasema
Hey, we are there. We are the one who are there.
we are there. Au sio? So wewe ni fan wa timu gani?
Man City.
Man City. Na ni boy gani, ni timu gani boy akisupport unadhani kienyeji? Pro Max tena.
Man U.
Oh my God, Man U sio?
Yeah.
Au sio? So guys, kwa niko na KALECHE NEEMA, ni demu mwenye news. Sijui kama alitema but tunasema ni hivyo, it happened tu, ni hivyo. Tumekuwa na yeye kwa street interview and what next? Follow, like, share and subscribe to my YouTube channel at Presenter CK the Don. Siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko.